Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gadizo. Tumefunga safari kutoka Sinza Mori, Dar es Salaam mpaka huku Kigamboni Miweni Midizini, ambapo inapatikana nyumba ya Mwijaku, baada ya taarifa jana kuweza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tukio la nyumba ya Mwijaku kuweza kuzungushiwa utepe. Sasa tukasema tuweze kufika, tuweze kuzungumza na majirani, lakini pia mjumbe wa eneo hili anajua vipi kuhusiana na taarifa hizi. Kaa na sisi ili uweze kujua kwa undani zaidi nini ambacho kinatokea. E bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Brian. Mimi ni jirani ya Mwijaku. Sawa, ila jana tukio lilitokea pale nyumbani kwake pale zungusha utepe. Ila leo hamna.
Ilikuwaje?
Hamna, ilikuwa mishale ya saa 4 hivi. Tulipita pale, ilikuwa tunapokushana na watu wachache. Wakawa wanazungushia utepe kwa nyumbani kwake pale, ila leo hamna.
Kama jirani labda ulivyoulizia kwamba bwana kuna watu wanazungushia utepe hapa, na Mwijaku mwenyewe kwanza alikuwepo au ilikuwaje?
Kwa mimi sikumuona Mwijaku, ila kwa taarifa ambazo nimeziona na nilivyozisikia pia hata mtandaoni, hata yeye mwenyewe naona aliconfirm ni masuala yake hayo ya hati miliki basi.
Okay. Na ulivyoulizia labda kwa majirani wenzio kwamba bwana hapa kuna tukio gani linaendelea, mbona kama utepe hapa?
Tukio kama majirani sisi wengine tulikuwa hatukulijua, ila baada ya hapo kuangalia na tukio kutokea ndo taarifa tukajua kumbe kuna shida sehemu anapokaa yeye pale.
Yes bana, tuko na maafisa usafirishaji ambao wanafanya kazi maeneo haya karibu na Mwijaku. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Wema?
Wema.
Bwana, hili tukio la nyumba ya Mwijaku kuzungushiwa utepe, mlishai kuona labda purukushani zozote za watu wamekuja wamejaa kwa ajili ya kuzungusha utepe kwa Mwijaku?
Hamna, sijaona watu wengi. Hiyo ilikuwa jana. Jana ilipita ndo niona ile ndo wamezungushia utepe. Sema sasa sikufuatilia kuna issue gani. Mimi nilikuwa na haraka ile ndo hivyo. Yeah.
Uliona tu pia baada ya kuona taharuki mtandaoni na nini, pengine labda kuuliza hata kwa majirani zako wenzio kwamba bwana hapa kuna nini kwa Mwijaku?
La, hapana. Sijauliza kweli.
Oh, utepe bado upo?
Utepe hamna pale. Jana ile ile aliutoa, alifungwa jana, jana ile akautoa. Yeah.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Chamamba. Mimi ndo mlinzi wa Mwijaku hapa.
Okay. Hii taarifa ya nyumba ya Mwijaku kuweza kuzungushiwa utepe, unafahamu vipi hili tukio?
Bwana hapa kama mazingira hayo yalitokea, lakini kwa bosi wangu Mwijaku maagizo nilioachiwa hapa hamna kuingia mtu wala kutoka mtu, maana hamna mtu ndani, kwa hiyo hapa hamna kuingia mtu. Hivyo tu.
Kwa hamna kutoka wala kuingia mtu.
Yeah.
Na Mwijaku
hayupo. Hayupo. Yeah.
Humu ndani hamna mtu.
Hamna mtu.
Na siku ya tukio lenyewe labda kina nani ambao walikuja kuweka utepe kama unakumbuka?
Hapa bwana walikuja watu wengi wengi, lakini sikuweza kuwafahamu. Kwa wakaja kuweka utepe hapo, kulikuwa kuna ubishano hapa na pale. Ya, ni kapelekea mpaka kuweka utepe hivyo, kutokuelewana. Ni hivyo. Kwa hiyo ikapelekea mpaka kufunga hapo, kuzuia hamna mtu kuingia wala kutoka. Mimi ndo nikaachiwa maagizo hapa, hamna kuingia mtu wala kutoka mtu. Yeah.
Kwa hiyo maagizo yako ambayo umeachiwa ni kwamba hamna mtu kuingia wala kutoka humu ndani.
Hamna mtu kuingia wala kutoka. Yeah, mpaka watapokubaliana wenyewe. Ni hivyo.
Na changamoto gani ambayo umekutana nayo sasa, kwa sababu kulinda hapa pengine labda kuna kashikashi ambazo unakutana nazo labda usiku, au kuna watu pia wanaendelea kuja hapa au inakuwaje?
Hapo changamoto za kawaida tu za hapa na pale. Za kawaida tu.
Kuna watu pengine ambao wanakuja kukusumbua?
Watu hawakosekani. Watu hawakosekani. Wanaokuja tu kukuuliza, kuja tu kuangalia, wapo wa design hiyo.
Lakini toka hiyo siku mmeweka utepe hamna tena mvutano ambao unaendelea. Hamna siku ambao watu wamekuja tena kuendelea na mvutano.
Hamna, anayekuja tu anaangalia. Utepe si unajulikana, ishara utepe mtu akiweka inajulikana.
Kwa mtu akija akiangalia tu anapatwa na mshangao tu kwa mtu mkubwa kumewekwa mazingira haya, basi anaondoka zake.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za Fast Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.